Kutokea siku ile ambayo tuliomba naye, nikasema nenda, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Nami nitakaa chini ya Mungu kumuuliza kwamba Mungu, kwa nini Shadraka na Meshaki na Abednego katika nchi ya Shinari walipojaribiwa na mfalme Nebukadreza walionekana wana akili bora? Sasa na wewe utakuwa na akili bora, utafaulu mtihani wako. Akapiga ule mtihani, mpaka sasa anaitwa ni daktari bingwa wa macho. Yaani aliporudi kanisani akatoa habari hizi, zilileta faraja sana. Naamini hata wewe ungekuwa mchungaji wake ungefarijika sana kusikia maneno haya. Kwa hiyo ninachotaka niseme tu kwa kifupi ni kwamba juzi alipokuwa anaumwa sana kule Sumbawanga, akaja na mke wake Dines Mwashilonzi, wakalala nyumbani kwangu. Nami siku hiyo sikulala usingizi, nikamlilia Mungu kwamba Mungu, ni kweli kifo kipo, wala mimi sina amri ya kukibadilisha, lakini nakuomba tu ufanye kama Musa alivyomwambia Mungu wakati Mungu amekasirika, nataka kuangamiza taifa lote la Israeli, ila watoke watu katika kiuno cha Musa. Musa akasema, chonde Mungu, hasira yako isiwake, wasamehe hawa watu, maana ukishawaua wote jangwani, kule walikotoka watasema Mungu aliwatoa ili waangamizwe jangwani. Tukamlilia Mungu sana, lakini Mungu hakutaka. Sasa mimi niseme sina swali lolote wala sina neno la kuongeza hapo, nisije nikamtenda Mungu dhambi. Maana alisema ya kwamba mavumbini utarudi, kwa kuwa umefanya hili jambo kupitia mkeo. Ninyi mnafahamu, siwezi kuzungumza, ni Wakristo wote hapa. Lakini nataka niseme ya kwamba kama alivyosema mtumishi wa Mungu, katibu wa kanisa, sisi sote hapa ni walengwa wa kwenda kaburini. Naomba tayarisha moyo wako, sikia maneno ambayo mtumishi wa Mungu ameyasema. Hakuna neno ninaloweza kuongeza litakalo kusaidia hapa Mbeya. Nilipomuona nasikia juzi amekufa Ken, huyu hapa. Ngoja nijikaze kama mwanaume pia. Mama akasema, mbona na wewe pia unaumwa, kwa nini unaenda Mbeya? Nikasema hata kama ningekuwa ninachukuliwa kitandani, siwezi kuacha kwenda. Nachukua na gari yangu hii ya matangazo, naweka mafuta mwenyewe ili iende itumike kwenye mkutano mkubwa wa Injili pale Mbeya.
Kanisa la Bonde la Baraka tumepoteza mtu muhimu sana, kwa sababu alikuwa akitoka kazini Sumbawanga, alikuwa anatumia muda wake pia kulifundisha kanisa kwa mambo ya kitaalamu, hasa yanayohusiana na lishe ya chakula. Ken alitufundisha vitu vingi sana, na tulifika wakati tulikuwa tunategemea akifika tu Tunduma tunajua baba tampa ratiba za kuendesha ibada pale, kutufundisha namna ya kula vyakula. Kwa tumepoteza mtu muhimu sana, lakini kama tulivyosema, mapenzi ya Mungu yanabaki kuwa ya Mungu.
Basi ifuatayo ni wasifu wa marehemu Dr. Kenneth Yona Mwasholonzi. Marehemu alizaliwa tarehe 8 mwezi Juni 1975 Mbeya mjini, kijiji cha Ikuti. Alianza kusoma shule ya msingi Ikuti mnamo mwaka 1987 hadi 1993 na mwaka 1994 mpaka 1997 alisoma elimu ya kidato cha kwanza hadi kidato cha nne Tabora Boys, na baadaye kujiunga na kidato cha tano na cha sita Songea Boys mwaka 1998 hadi mwaka 2000. Elimu ya juu. Alipata stashahada ya utabibu katika chuo cha Mafinga Kuanzia mwaka 2001 mpaka mwaka 2004 na baadaye shahada ya kwanza ya udaktari katika chuo kikuu cha KCMC kilichopo Moshi kuanzia mwaka 2011 hadi 2016 na baadaye shahada ya pili ya udaktari bingwa wa macho katika chuo kikuu cha Muhimbili kuanzia mwaka 2019 hadi 2022. Ajira. Marehemu aliajiriwa Septemba 1 mwaka 2008 na Jimbo Katoliki Sumbawanga, kituo cha afya Tunduma, na mwaka 2017 alipewa uhamisho kwenda hospitali ya kumbukumbu ya Dr. Atman na kuteuliwa kuwa mganga mfawizi tarehe 12 Disemba 2018. Ugonjwa. Marehemu alianza kuugua maradhi ya tumbo mnamo Juni 2024 na kupatiwa matibabu katika hospitali ya Dr. Atman Sumbawanga, na aliomba kupumzika nyumbani kwake Tunduma akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika kituo cha afya Holy Family Tunduma. Baada ya kuona hali yake haibadiliki, alipelekwa hospitali ya Ifisi Mbalizi Mbeya. Baadaye alipelekwa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya kwa uchunguzi zaidi, na hapo madaktari walishauri apelekwe hospitali ya Taifa Muhimbili. Ndipo alipogundulika na saratani ya ini iliyopelekea mauti yake tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2024 majira ya saa 7 mchana. Marehemu ameacha mjane, watoto 6, wa kiume wawili, wa kike 4 na mjukuu mmoja. Shukrani. Shukrani za pekee ziwaendee wazazi wake, familia yake, ndugu, jamaa na marafiki kwa malezi yao na majitoleo na kwa misaada mbalimbali ya hali na mali iliyomfikisha hapo alipokuwa. Shukrani za dhati zimwendee mwajiri wake, Jimbo Katoliki la Sumbawanga, kwa maisha na malezi katika utumishi wake. Pia ziwaendee uongozi wa hospitali, madaktari, wauguzi na wafanyikazi wote wa Dr. Atman kwa ushirikiano. Shukrani pia ziwaendee madaktari, wauguzi na wafanyakazi wote katika kituo cha afya cha Holy Family Tunduma, hospitali ya Ifisi Mbalizi Mbeya, hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, pamoja na hospitali ya Taifa Muhimbili kwa jitihada zao walizoonyesha katika kumhudumia kipindi cha ugonjwa. Shukrani ziwaendee marafiki zake wote waliojitolea muda wao kufika na kumpa pole, na wengine waliendelea kumuuguza hadi mauti yalipomfikia. Pia shukrani za pekee ziwafikie madaktari bingwa kutoka Ujerumani, Marcus, Dr. Kestin pamoja na wenzake wote na Tanzan Eyes kwa majitoleo yao ya hali na mali wakati wa kumuuguza. Shukrani nyingine ziwafikie madaktari wote wa macho nchini kwa kushirikiana naye vyema akiwa hai na kwa misaada mbalimbali walioitoa. Shukrani nyingine ziwaendee wachungaji mbalimbali waliojitolea kwa kumwombea na kumwandaa kiroho kwa ajili ya kupokea mapenzi ya Mungu. Shukrani nyingine za kipekee ziwaendee Umoja wa Madaktari wa Mkoa wa Rukwa kwa michango na majitoleo yao. Mwisho, marehemu atakumbukwa kwa uadilifu wake, unyenyekevu, uwajibikaji, hekima na busara, haki, uvumilivu. Alikuwa mshauri, pole na mcheshi, penda maendeleo yake, taasisi na watu binafsi na ushirikiano. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante.
Sifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kusimama hapa mbele yenu kwa niaba ya mwajiri wa Dr. Kenneth ambaye ni askofu wa jimbo la Sumbawanga ambaye yuko nchini Italia.
Tuagiza mapadre watatu tuje tushirikiane na ninyi waombolezaji katika kumsindikiza mpendwa wetu Dr. Kenneth katika safari yake hii ya mwisho. Tumefika hapa kuungana na ninyi kwa niaba ya mwajiri wake ambaye ni askofu wa jimbo la Sumbawanga, tukitambua kwamba kwa sehemu kubwa ya maisha ya Dr. Kenneth kwa maana ya kazi amehudumia katika sehemu ya vituo vya afya vya Kanisa Katoliki kama tulivyosikia kwenye wasifu, akianzia hapo kituo cha afya Tunduma na baadaye Dr. Atman, hospitali ya Dr. Atman. Basi mwajiri wake ametutuma tuje tuzungumze mambo matatu. Jambo la kwanza ni jambo la shukrani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuumba Dr. Kenneth. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vipaji alivyoviweka ndani ya Dr. Kenneth. Tunawashukuru wazazi wake kwa malezi bora aliyompatia Dr. Kenneth. Tunawashukuru ndugu jamaa na marafiki ambao walishirikiana naye katika safari yake ya malezi, kila mmoja kwa mchango wake aliyoutoa. Tunawashukuru pia hao ndugu jamaa na marafiki ambao waliweza kumruhusu kutoa huduma katika hospitali ya Kikatoliki. Kama mnavyofahamu, yeye hakuwa Mkatoliki, si ndio? Lakini kwa asilimia kubwa maisha yake yote ameyatoa akihudumia watu katika hospitali hizi zetu za Kikatoliki. Kumbe tunawashukuru wote na kila mmoja aliyehusika kwa sehemu hiyo. Neno la pili ni neno la pole. Tunatoa pole kwa familia yake, tuna hasa kwa mke wake pamoja na watoto wake. Mwajiri anatoa pole kwa mke pamoja na watoto kwa kuondokewa na nguzo msingi katika familia. Kama tunavyojua, baba ndio nguzo msingi na nguzo imara katika familia, ndio kichwa cha nyumba. Kwa hivyo tunatoa pole, mwajiri anatoa pole kwa mama, lakini pia na kwa wote ndugu jamaa na marafiki, hatuwezi kuwataja hapa, na kwa namna ya pekee wafanyakazi wake wa hospitali ya Dr. Atman ambao walikuwa wakifanya nao kazi, tunawapa pole nao pia. Jambo la tatu, msiba unapotokea, kifo kinapotokea cha mtu yoyote ile, kinatukumbusha mambo mawili. Jambo la kwanza, kinatukumbusha kwamba kifo kipo, kwamba sote hapa duniani itafika wakati wa kumaliza safari yetu. Sote tu wasafiri, ni kama tumepanda kwenye basi, kuna muda kila mmoja ataambiwa shuka, sasa safari yako imefika, shuka, unatakiwa kushuka. Kwa hivyo ni uhakika huo kwamba kifo kipo na hakuna atakayekikwepa. Na jambo la pili, kifo kinatukumbusha kwamba baada ya kufa ni lazima tutafakari, nitaenda wapi baada ya kufa. Kwa hivyo kinapotokea kifo cha mtu kitukumbushe pia hilo kwamba tunapokufa tutafakari, baada ya maisha hapa duniani tutaenda wapi? Ndio hicho ambacho kinatukumbusha. Tujifunze kama tulivyosikia kwenye wasifu wa Dr. Kenneth, mambo ambavyo alikuwa anayafanya yatukumbushe na sisi katika kazi zetu na katika wajibu wetu kuwajibika ipasavyo. Huyu Dr. Kenneth kwetu ni shule ya sisi kujifunza, ni shule ya kujifunza uadilifu, ni shule ya kujifunza uwajibikaji, ni shule ya kujifunza upendo na mambo mengine mengi kama yalivyotajwa kwenye wasifu wa marehemu. Na jambo la mwisho, ndugu zangu, tupokee msiba huu, tupokee kwa imani, tukiamini kwamba sote hapa ni marehemu watarajiwa. Sote hapa tutaiacha dunia hii na kurudi mahali ambako tulikotoka. Tutamrudia yeye ambaye alituumba. Kwa hivi sote tunapoomboleza kwa ajili ya msiba huu, tuomboleze tukiwa na jicho hilo la imani, tukijua kwamba na sisi siku moja tutakuja kusindikizwa kama ambavyo tunamsindikiza ndugu yetu huyu. Mwisho lakini si kwa umuhimu, mwajiri wake Dr. Kenneth cha shilingi 6,310,000, ambazo hizo 6,310,000 zimegawanywa katika mchanganuo huu. Kuna rambirambi, kuna kugharimia jeneza, gharama za kusafirisha mwili kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, na gharama za kusafirisha watumishi wenzake kutoka Sumbawanga mpaka kuja Mbeya kushiriki mazishi ya ndugu yetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Poleni sana kwa msiba.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Ninakuja kuhitimisha maongezi aliyoongea padre aliyotumwa na Baba Askofu kutoka kwa mwajiri pamoja na hospitali alikokuwa anafanya kazi mara ya mwisho. Alitoa ufafanuzi, nyingine zimesafirisha, lakini zilizobaki tumekabidhi milioni 1.
Asante, makofi kwake jamani, mwajiri wetu wa Dr. Kenneth.
Mimi niliyoko mbele yenu ni Dr. Gazulo Kenneth. Tumezoea kule KCMC tulikuwa tunamuita Kaka Keni. Kaka Keni ni mtu, tumeondokewa na mtu. Mimi niko Chunya Makongolosi. Nimepata hizi taarifa kwa ghafla, nikaacha kazi nikasema lazima nije nimzike kaka. Lakini kwa kifupi sana niwape pole familia ya ndugu yangu Keni, niwape pole hospitali alikuwa anaisimamia, pia niwape pole na wagonjwa wote na wateja ambao wamepitia mikononi mwa Dr. Keni. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kutupa nguvu katika kipindi hichi kigumu mno. Amina.
Wa Dr. Steven. Nimesimama hapa kuwakilisha wanadarasa wenzake kozi ya udaktari bingwa Muhimbili kuanzia 2019 mpaka tulipomaliza 2022. Tulikuwa naye Ken, alikuwa ni kaka lakini pia ni mlezi wetu. Nawapa pole sana, lakini tunasema Mungu anajua kila kitu. Nimekuja kuwakilisha salamu za rambirambi kutoka chama cha madaktari, nitaziwakilisha. Sisi kama chama cha madaktari tunaendelea kukusanya michango yetu ambayo tutaiwakilisha kwa familia kuanzia kesho. Poleni sana, Mungu awabariki.
Apewe sifa. Nasi kutoka katika kituo cha afya cha Holy Family tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa, na tunamjua Dr. Ken kwamba chimbuko lake ni kutoka katika kituo cha afya cha Holy Family. Tumeondokewa na mtu muhimu, bado alikuwa na idara ya macho kwenye kile kituo chetu. Kwa hivyo kwenye kituo chetu tumepata pengo kubwa sana, lakini kwa niaba ya watumishi tumeleta salamu ya rambirambi. Amen.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Niko hapa mbele yenu kuwakilisha salamu ya rambirambi ya wafanyakazi wenzake wa Dr. Hartman pamoja na uongozi wa Dr. Hartman kiasi cha shilingi 4.
Amina, poleni na msiba, lakini sisi ni kikundi cha Hatupoi, tunampa pole ndugu yetu Dainesi. Basi mwakilishi wa Dainesi apokee bahasha hii.
Asante jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutukusanya kwenye tukio hili la leo. Nipende kumshukuru babangu, askofu wangu Obelis Chembe kwa kazi nzuri aliyoendelea kuifanya juu ya huu msiba. Baba na kamati yako, Mungu awabariki. Ameumia lakini hakuna namna. Nasema tu Mungu akufunge. Nitoe pole kwa familia nzima kwa ajili ya tukio hili zito. Nikiwa kama mwenyekiti wa mtaa husika alikokuwa anaishi marehemu, ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukasimulia mwisho wa siku kajikwaa, lakini tuseme tu mwisho kusema Kenneth ameishi vizuri na serikali mpaka umauti wake unamkuta, bado alikuwa mikononi mwa serikali. Hakuweza kutoka alikotoka asifike kuwaona viongozi wa serikali kwamba nini kinachoendelea eneo husika. Kwa hiyo kama serikali tumepoteza mtu muhimu ambaye angetufaa na alitufaa zaidi. Sasa kazi ya Mungu haina makosa. Bwana Yesu asifiwe. Nipo mbele yenu, naitwa Gaudens Ephraim Mwaipula, ni mwenyekiti wa mtaa pale alipokuwa anaishi marehemu.
Asifiwe. Poleni wananchi wote wa Ikuti na wananchi wote wa Tunduma na wote waliofika mahali hapa pande kuu nne za eneo la Ikuti. Nasema poleni sana kwa msiba huu mzito.
Ni kweli Dr. Ken Yona Mwasholonzi ni mdogo wangu ambaye tumefanya naye kazi, na hata alipoenda na masomo tulikuwa na ushirikiano naye. Tunapokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, lakini kama walivyosema watumishi wa Mungu, Mungu ndiye anayejua safari ya kila mmoja. Mungu awabariki sana. Lambilambi tumeshaiwasilisha. Asante sana.
Ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wake wa hekima yake kutwaa roho ya ndugu yetu Keni, sisi tunauweka mwili wake kaburini, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu. Tunalitazamia tumaini lenye baraka, lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili huu kwa mfano wa mwili wake mwenyewe wa utukufu, kwa kadiri ya matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake.
Gusa tu, weka hapo hapo, gusa tu.
Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, pate kufanya mapenzi ya Mungu, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu na yeye milele na milele. Amen. Asanteni, tumemaliza.